Taarifa za KTN leo wikendi, na kabla ya kuzungumza na George Waweru, tuangazie taarifa moja hapa ambapo raia wa Burundi ambao wanaishi nchini Kenya wameikashifu ripoti ya Umoja wa Mataifa ambayo inaashiria kwamba serikali ya taifa hilo ilihusika pakubwa katika hujuma ya haki za binadamu. Raia hao wanasema kwamba Umoja wa Mataifa umekula njama na upinzani kuitatiza serikali na kwamba ripoti hiyo haikuwa wazi na yenye haki, kwani ilizingatia zaidi kauli za upinzani.
Kulingana na ripoti ya upelelezi wa tume ya Umoja wa Mataifa, upo ushahidi kwamba jeshi la serikali ya Burundi lilikiuka haki za binadamu kupitia mauaji, ubakaji na dhuluma nyinginezo. Lakini raia wa Burundi wanaoishi nchini Kenya wamejitokeza na kuikashifu ripoti hiyo kwa misingi kwamba inaegemea upande mmoja tu. Hivyo upo uwezekano kwamba upinzani nchini Burundi unatumiwa na mataifa ya magharibi kusababisha machafuko kwa kuhujumu uongozi wake Rais Pierre Nkurunziza.
Burundi ina vyombo vya sheria, tunayo uwezo wa kufanya uchunguzi na uchunguzi unaendelea mpaka hivi, uchunguzi unaendelea na wengi ambao wamehusika, wengi wamewekwa ndani ya jela.
Vita vilizuka nchini Burundi mnamo mwaka 2015 Rais Nkurunziza alipotangaza kwamba angewania muhula mwingine wa urais. Zaidi ya watu 400,000 walipoteza makao. Mbali na madai ya mauaji na ubakaji, ripoti hiyo aidha ilikashifu serikali ya Burundi kwa kile ilidai kuwa wapinzani kuzuiwa na polisi bila ya misingi yote ya kisheria. Na sasa raia wa Burundi wanaonya kwamba iwapo Umoja wa Mataifa utaendelea kuvuruga amani ya taifa hilo kwa kupendekeza mashtaka kwa baadhi ya maafisa wa serikali na rais, huenda machafuko zaidi yakazuka.
Wana lengo fulani na lengo lao ni kubadilisha uongozi uliopo ambao ulichaguliwa na wananchi.
Raia hao sasa wanaotaka Umoja wa Mataifa kuzingatia uwazi katika shughuli zake ili kukuza Burundi thabiti na wala sio kuchochea uhasama miongoni mwa raia. Shadrack Miti, KTN leo Wikendi.